Yanga bwana wenyewe wanasema hawana baya, hawana tatizo mara baada ya kushindwa kuweza kutetea kombe la Mapinduzi kwa msimu huu. Tunafahamu wao ndo walikuwa mabingwa watetezi, ila wameondolewa katika mashindano kule Tanzania, Zanzibar. Ila hiyo sio taarifa ya kuweza kuizungumza sana, kwa sababu tayari imeshaweza kuzungumziwa sana kuhusiana na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata Yanga, penati 9-8, walishindwa hapo tu. Kwa hiyo na wenyewe wanasema penati hazina mtaalamu, penati hazina ufundi, na bahati haikuwa upande wao, bahati ikawaangukia wanalambalamba wa Azam, ndio ambao wamefanikiwa kuweza kutinga hatua ya fainali na watakutana na mnyama mkali, nawazungumzia Simba Sports Club. Sasa taarifa zilizopo ni kuhusiana na mchezaji mpya ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na kuna taarifa njema au taarifa ambayo inaweza ikawa ni ya kufurahisha zaidi kwa mashabiki wa upande wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Karibu sana, hapa ni nyumbani, ni kufahamishe pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama hujajiunga kwa kusubscribe, basi jiunge kwa kufanya hivyo, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, na mimi hii ni kazi yangu kuweza kukujuza au kuweza kukupitisha kwenye kila kona na kila ambacho kinaendelea, basi unaweza kuweza kukifahamu. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Dennis Nkane anatajwa kwamba kama ameanza hivi kwa bahati mbaya ndani ya timu hiyo mara baada ya mapema kuweza kupata uvimbe juu ya goti la kulia na kumfanya kuwa nje au itamfanya kuwa nje ya uwanja kwa muda. Hizi ni kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi niko nazo, taarifa za uhakika kutoka kwa daktari wa mchezaji mwenyewe, na yuko chini ya uangalizi maalum wa madaktari ambao wataendelea kuweza kumwangalia majeraha ambayo ameweza kuweza kuyapata, na tutafahamu ni lini pengine atarejea au itamchukua muda gani kuweza kukaa nje ya uwanja. Na ni kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa hawana muda mrefu sana katika kikosi cha Yanga, walisajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia wachezaji wengine ambao tunafahamu wamesajiliwa, tunaona walifanya vizuri, akiwemo Sure Boy kwenye Mapinduzi Cup tulimuona kile ambacho alikifanya, lakini pia Abdultalib Msheri pia tumemuona kile ambacho ameweza kuweza kukifanya katika kombe la Mapinduzi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe, anasema kwamba Nkane aliukosa hata mchezo dhidi yao na Azam, na anasema katika kombe la Mapinduzi ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali. Tunafahamu kuhusiana na hilo, na Bumbuli anasema kwamba aliukosa mchezo huo kutokana na kuweza kupata majeraha ambayo amemfanya kuweza kukaa nje, na ameweka wazi kwamba kiungo huyo alipata majeraha katika mchezo wa mwisho hatua ya makundi kombe la Mapinduzi walivyocheza dhidi yao na KMKM. Anasema Bumbuli, taarifa sasa hii hapa namnukuu, anasema Nkane baada ya kupata majeraha amepewa mapumziko maalum huku akiwa chini ya uangalizi wa madaktari wanaoendelea kumpatia matibabu yatakayomrejesha uwanjani mapema. Kwa hiyo uangalizi wa madaktari ambao wanaendelea kuweza kuangalia kuhusiana na hali yake inaendelea vipi, na hao ndio ambao watatoa taarifa au ripoti kwamba maendeleo ya mchezaji yako vipi au lini atarejea katika timu kama kawaida au katika majukumu yake. Anasema pia Sure Boy alipata malaria akiwa Zanzibar, naye amepewa mapumziko maalum huku akiendelea na matibabu yatakayomrejesha uwanjani haraka. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuweza kuitoa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mzungumzia Hassan Bumbuli kuhusiana na taarifa za nyota hao wawili ambao wanatajwa kuweza kupata majeraha. Sasa Yanga wanarejea Na nguvu zao zote watazielekeza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu ya Tanzania bara, nguvu zote zinaelekezwa hapo, na Yanga ndiye anaongoza, tunafahamu kuhusiana na hilo, au ndiye kinara katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa alama ambazo ameweza kuweza kuzikusanya katika michezo mbalimbali ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza. Na kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba pia usajili ambao wameufanya ni kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mzunguko wa pili, kwa sababu anaamini kwamba endapo atakuwa na wachezaji wengi, huenda mzunguko wa pili ukawa rahisi kwao kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini pia kwa mujibu wa mwenyewe anasema kwamba mzunguko wa kwanza mambo yamekwenda vizuri mpaka sasa hivi, licha ya kwamba bado haujamalizika, wakiwa wanaelekea kuweza kumalizia michezo ya mzunguko wa kwanza, na anasema kwamba huenda mzunguko wa pili ukawa mgumu zaidi. Kwa hiyo timu inahitaji kuwa na kikosi kipana, timu inahitaji kuwa na wachezaji ambao watakuwa na jituma kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na mwenendo wa Yanga kwa msimu huu umekuwa mzuri sana. Ukihesabu ni sare tu ambazo wanazipata, lakini kupoteza ni mara chache. Kwa msimu huu unaweza kusema kwamba takwimu zao ziko vizuri sana kwa upande wa Yanga kuhusiana na matokeo ambayo wanayapata. Kwa hiyo huenda kuna kitu kizuri na kitu kikubwa tutarajie kwa msimu huu wanaweza kuweza kukifanya, ikiwemo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kama ambavyo yalikuwa malengo yao, licha ya kwamba walisema kila kikombe ambacho kitakuwa mbele yao watakichukua. Mapinduzi Cup imewapita hivyo au wameshindwa kuweza kuchukua. Kwa hiyo tusubirie sasa, nguvu zinaelekezwa kwenye kombe la Azam pamoja na kombe la ligi kuu au mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Na usajili, dirisha bado halijafungwa, bado lipo wazi. Ni utaratibu tu wa uongozi kuweza kuangalia mahitaji au uhitajio wa kikosi, kitu gani ambacho kinahitajika katika timu na nani ambaye kuna pengo wapi. Kocha sasa ndiye ambaye anajua, au tuseme benchi la ufundi ndio ambao wanajua kwamba wana mahitaji kwa kiasi gani katika kikosi chao. Yanga umeitazamaje? Tathmini yako fupi tu kwenye Mapinduzi Cup kwa namna ambavyo wamecheza na kile ambacho wameweza kuweza kukifanya. Wameishia hatua ya nusu fainali na wameondoka na walikuwa ni mabingwa watetezi. Unazungumzaje kuhusiana na kiwango cha klabu ya soka ya Yanga, mbali na kiwango pia kwa mchezaji mmoja mmoja, hasa wale ambao wamesajiliwa au waliingia katika dirisha dogo la usajili, umewatazama na uhakika kuhusiana na hilo? Kwa hiyo utaniandikia maoni yako na nitoe big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi hii ndio kazi yangu, kuweza kujuza kila taarifa mpya ambayo itakuwa imeweza kuweza kutokea. Kuna kingine au kuna jambo lolote lingine unatamani kuweza kuniandikia, basi andika, fanya hivyo, na mimi nikutakia wakati mwema baadaye tena.